Tunakutana kila Alhamisi kuanzia saa 11 jioni katika D-Youth. Ninafurahi kukutana na wewe tena na ninatumaini leo utakuwa na mengi ya kushare. Tutakuwa na mengi ya kushare pamoja nawe na nikikukaribisha rasmi katika D-Youth. Mimi ni Amos Kamukulu. Unaweza kujihusisha na sisi kupitia mitandao ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni Dfm Tz na katika Instagram ni DFM_TZ. Tunapatikana pia YouTube channel katika Dfm Tz, na vile vile unaweza ukapakua application yetu ya Dfm Tz Radio katika Play Store yako na kuweka radio yako karibu zaidi. Na leo tuna mengi ya kuangalia katika D-Youth ndani ya Saizi ya Kiatu, tukiwa na mgeni wetu makini kabisa. Endelea kuwa pamoja na sisi, tutamtambulisha hapo baadaye na utamfahamu, lakini bila shaka una mengi ya kujifunza. Mimi ni Amos Kamukulu nikikukaribisha rasmi tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Tanzania imebahatika kuwa na vijana smart wenye uwezo wa kujituma na kufanya kazi mbalimbali, lakini lipo kundi ambalo halijaelewa hatima yake ni nini. Vijana na Ujana ipo na dawa sahihi ya kumfanya kijana aliyepoteza matumaini kujitambua na kupata fikra na mawazo chanya. Tunatazama uhusiano wa kijana na jamii, kijana na mahusiano pamoja na uchumi. Hii ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili alasiri mpaka saa 12 kamili jioni. Innocent Mashauri katikati ya Vijana na Ujana ya DFM, DFM, FM, FM, FM.
Hebu tuanzie hapo. Umesema kwa taaluma wewe ni mhandisi.
Ndio.
Tuzungumzie hasa kwenye upande wa shughuli unayoifanya kwa sasa, Jamii Forum.
Ndio. Ndio.
Pengine kuna uhusiano wa kile unachofanya leo pamoja na taaluma yako.
Upo, inawezekana mtu asiuone, lakini upo. Injinia au mhandisi ambaye kweli amefunzwa kwa nyakati zetu, lakini kwa sababu mimi nimemaliza 2003, baadaye nikajiendeleza tena.
Okay.
Lakini kwa yeyote ambaye anajiongeza, ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote.
Okay.
Na kwa jinsi tulivyokuwa tumefunzwa kipindi kile, tulikuwa tunapewa na elimu ya ujasiriamali ambayo ilikuwa inakufanya kuweza kuona fursa na kuitumia fursa kadiri unavyoiona. Sasa Jamii Forums ni mojawapo ya fursa zilizoonekana kipindi kile na ikatumika kadiri tulivyokuwa tumeiona.
Okay.
Na engineering ni we are engineering the news.
Okay.
Ukiangalia Jamii Forums ilivyo, si kwamba Max anaandika, ila anasaidia wengine kuweza kufanya wanachokifanya.
Okay. Yeah.
Sasa kwa hiyo kazi ya mhandisi ni kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya jamii, na hicho ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo bado kuna uhusiano.
Wow.
Ndio.
Na uhandisi wako ulikuwa umejikita kwenye eneo lipi? Maana uhandisi ni mpana.
Ujenzi. Nilikuwa kwenye ujenzi, lakini nilivyoajiriwa sasa haikuwa kwamba nafanya kazi site au kwamba naenda kwenye kuchanganya zege.
Ujenzi. Okay. Okay.
Ilikuwa tofauti kidogo. Niliajiriwa kama mkadiriaji wa majengo, wanasema building economist. Kwa hiyo nilikuwa ni mchumi wa majengo kwa wakati ule, na nimefanya hivyo kwa muda wa miaka 8 kabla sijaachia na kuamua kusimamia kampuni yangu.
Aha. Okay, unajua bado ninajaribu kuangalia pale pale uhandisi wa majengo.
Ndio.
Namna ambavyo unaweza, ndio maana nitaka kujua kama kuna connection yoyote ilianzia pale mpaka kuanzisha Jamii Forum, au pengine umeingia kwenye Jamii Forum kama idea ya kujiajiri binafsi, lakini ni kama vile naona hapana direct contribution kutoka kwenye uhandisi wa ujenzi.
Yeah. Hapana, ni historia yangu kwenye utendaji wa wakati ule. Nilikuwa nasimamia wa ujenzi pale BOT, na nilikuwa nasimamia ujenzi wa benki ya NBC nchi nzima wakati inafanyiwa maboresho ambayo ilikuwa ni maboresho makubwa kwa NBC.
Okay. Okay. Okay.
Baadaye tukafanya hivyo kwa mabenki mengine ikiwepo Barclays na wengineo. Lakini wakati wa kufanya vile, wakati wa ujenzi wa Benki Kuu ya Tanzania kulikuwa kuna vitendo ambavyo kwa kweli havikuwa vizuri.
Okay.
Tulitafuta namna ya kuvipeleka kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari havikuwa na utayari wa kufanya hivyo, kupokea habari zile za kifisadi, kama utakumbuka ufisadi wa EPA.
Okay.
Na kutafuta namna nyingine ikawa ni kujaribu magazeti, nayo hayakuwa tayari, redio hazikuwa tayari, televisheni hazikuwa tayari. Lakini njia pekee tukasema tujaribu njia ya mtandao. Na ndio maana utaona mwanzoni 2006 wakati tunaanza, ufisadi tulioanza nao ilikuwa ni EPA, Kagoda, nyingi za namna hiyo.
Naam.
Ni kwa sababu tayari tulikuwa tuna taarifa za kutosha na tulikuwa tunatafuta eneo la kuweka taarifa hizo, lakini vyombo vya habari kwa kipindi kile vilikuwa vina uoga mkubwa.
Aha.
Njia pekee ilikuwa ni kuthubutu kwa njia ya mtandao.
Okay, tuseme sasa safari yako rasmi ya kujiajiri wewe binafsi na kuondokana na hizi taasisi. Maana umetaja taasisi kubwa kimsingi, NMB, umetaja BOT, ambazo kwa Mtanzania wa kawaida akishapata nafasi huko kutoka ni sio kitu rahisi.
Ilikuwaje kwa upande wako?
Sasa mimi sikuwa nimeajiriwa na benki hizi, nilikuwa nimeajiriwa na kampuni ya ujenzi ambayo ndio ilikuwa inafanya ujenzi katika mabenki haya.
Okay. Aha. Okay.
Na safari yangu ilikuwa ngumu. Niseme kilichopelekea hasa kuanza kwa Jamii Forums ni actually haikuanza kama Jamii Forums, ilianza kama Jambo Forums.
Mm. Okay.
Kabla ya kuwa na Jambo Forums tulikuwa na Jambo Radio, alafu tulikuwa tuna Jambo Chat, alafu tulikuwa tuna Jambo Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tuna jambo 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 jambo.
Okay.
Sasa tukasema kitendo cha kuwa na vitu ya redio ya mtandao, tulikuwa tuna chat, online chat, lakini sasa ukimaliza kuchat kipindi kile ulikuwa ukifunga browser, kesho ukirudi uweze ukakuta mlichojadiliana jana. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kutengeneza kabrasha archive kwa ajili ya kumbukumbu za baadaye, mijadala tuliyojadili na tusiweze kurudia kile tulichokifanya. Kwa hiyo pia uchaguzi 2015 baada ya Kikwete kuingia madarakani ulikuwa umemalizika, hatuwezi kuendelea kuongelea siasa za uchaguzi kwenye chats. Kwa hiyo tukasema tuwe na sehemu ambayo tutakuwa na kumbukumbu ya kilichotokea huku nyuma, lakini tujenge msingi wa watu kubishana kwa hoja bila kutukanana, bila kushambuliana wala bila kujua nani ni nani. Lengo lilikuwa ni kwamba unapokuwa unajibu hoja ya mtu, unajibu hoja wala hujibu mtu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nilianza au tulianza wakati bado nimeajiriwa, lakini 2008 nikakamatwa na dola. Ni kufuatia mambo ya Richmond, kama utakumbuka kipindi kile baraza la mawaziri walijiuzuru, ikapelekea kama serikali imeanguka.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo 2008 mwezi wa pili nikakamatwa, nikahojiwa, wakanishikilia kwa muda mrefu kidogo, lakini baadaye tukalazimika kubadilisha jina kutoka Jambo kwenda Jamii Forums, na tukalazimika wakati huo kusajili kampuni inaitwa Jamii Media.
Jamii Forums.
Tukajaribu kusajili kampuni inaitwa Jamii Forums, tukakataliwa. Na wakati huo sio kwamba tulikuwa tunasajili kampuni kwa ajili ya biashara, tulikuwa tunasajili kampuni kwa ajili ya kuonekana kwamba kuna kitu kinaendelea, lakini kuna kampuni inaendesha.
Yeah.
Sasa kilichokuja kutokea 2009 ni kwamba changamoto zikazidi kuwa nyingi na uchaguzi ulikuwa unakaribia wa 2010.
Yeah.
Na kipindi kile ndio tulikuwa tuna kashfa nyingi za ufisadi na nini. Kwa hiyo 2010 nikaona kama uchaguzi utafika na mimi nikiwa bado nimeajiriwa itakuwa ni changamoto, lakini wakati ule ni mshahara wangu ulikuwa ni mzuri. Na nakumbuka nilikuwa si pungufu ya shilingi milioni 5 kwa mwezi mshahara.
Wow.
Kwa mwaka 2010 ilikuwa ni hela kubwa kidogo.
Ilikuwa ni hela kubwa sana.
Yeah. Na wakati nataka kuacha, nakumbuka mwajiri aliniambia atafanya mara mbili ya mshahara wangu ili nisiondoke, lakini nikamwambia nalazimika kuacha. Sasa nilikuwa naacha kazi nikiwa naenda kwenye kitu ambacho hakiingizi kipato kabisa. Kwa wale wanaotumia Jamii Forums watakumbuka mwaka 2010 hakukuwa na tangazo, hakukuwa na chochote.
Okay.
Kulikuwa kuna watu wanafanya donations tu, na sana sana watatuma 30,000, 20,000, hakukuwa na kitu cha maana sana. Kwa hiyo kilichokuja kutokea 2010 ilikuwa ni kwamba nafanya vile kwa sababu naona tusipochukua hatua mwaka wa uchaguzi watu wanaweza kutumia platform vibaya na ikanigharimu, kwa sababu miaka miwili kabla nilikuwa nishakamatwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuchukua maamuzi aidha kwa ajili ya wananchi au kwa ajili yangu. Kwa hiyo kuacha hakukuwa naacha kwa ajili ya biashara, nilikuwa naacha kwa ajili ya kusimamia kitu kisimame, kwa sababu kina maslahi ya wengi kuliko maslahi yangu. Kwa hiyo 2010 nikaamua kuresign, nikaacha kazi, na nakumbuka bosi wangu alikuwa ananiambia labda una matatizo ya kichwa, huwezi ukaacha kazi unaenda kwenye kitu kisichokuwa na nani. Lakini Mungu si Athumani, tukasimamia mwaka wa uchaguzi. Nakumbuka 2011 chama tawala kikatoa tamko kwamba Rais Kikwete kipindi kile amepoteza umaarufu kwa sababu ya mtandao wa Jamii Forums, ripoti iliyotolewa na Msekwa.
Yeah.
Kwa kweli kaniharibia na yenyewe, yani mpaka bosi wangu akaniambia wewe achana hicho kitu njoo urudi kazini.
Okay.
Sasa nikasema hapana, hichi kitu tumeshakianzisha lazima tukisimamie. Inamaanisha kwenye biashara ukianzisha kitu ukaacha kwa sababu umekutana na changamoto, utakuwa si mjasiriamali mzuri.
Mm. Wewe sio mjasiriamali kabisa.
Yeah. Kwa hiyo hii kwangu ilikuwa ni changamoto ambayo nidhani kwamba kuna haja ya kukabiliana nayo. Lakini mwaka 2014 rasmi tukawa na ofisi, physical location, na tukatafuta namna, yani ikabidi kutafuta wataalamu wa kunishauri namna ya kuendesha biashara, namna ya kubadilisha hichi kitu kutoka kwenye kuwa sehemu ya platform tu ili kianze kuingiza kipato. Ndio mwanzo tukaanza kupata matangazo, tukapata hata nguvu ya wahisani kutuweza kutupa ruzuku. Kwa hiyo vikachangia katika namna ya kujipanga upya, na tuliita mwaka wa mabadiliko, transformation year.
Okay.
Ilikuwa ni kabla ya mwaka 2015 tena. Kwa hiyo zikaja tena siasa za uchaguzi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni hivyo. Lakini ilikuwa kwanza kulikuwa kuna kujifikiria na kupanga namna ya kwenda mbele, kwa sababu unapoanza safari kama hujui unakoelekea ni changamoto sana. Kwa hiyo ilikuwa kwanza tu define, tuelezee huko mbele tunakotaka kufika ni wapi na tunataka kuendaje. Kwa hiyo tukaanza kufuata njia tunavyotaka kufika huko tunakotaka kwenda.
Very interesting story kwa kweli. Lakini Unajua sio kazi rahisi ama sio maamuzi rahisi kuacha milioni 5 kwa kipindi kile cha miaka 2010, na sio tu milioni 5, umeshaahidiwa kwamba mshahara wako utakuwa double ili uendelee kubaki pale.
Na 10 ni kweli. Ya, inashawishi.
Sio kazi rahisi kuacha na kupuuza.